Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama vipindi vyetu vya runinga ya EVC, na ni awamu ya saa 1 ya jioni na karibu katika Dira Kamili ya runinga ya EVC. Msomaji wako ni Dennis Kipkemei.
Na mie Aaron Kipkosgei.
Taaarifa kamili. Baada ya kifo cha mbunge wa Msambweni Bwana Suleiman Dori, mwaka huu mvutano wa kisiasa kimezidi kushuhudia katika eneo bunge la Msambweni kati ya gavana wa Kwale Salim Mvurya anayemuunga mkono mgombea huru Faisal Badar, naye gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anayepigia debe mgombea wa chama cha ODM Omri Boga.
Naam, huku wiki 2 pekee zimesalia kwa wenyeji wa eneo hilo kumchagua mbunge wao, misururu ya mikutano yamefanywa na viongozi au ili kuonyesha ubabe wao. Ikumbukwe kuwa chama cha Jubilee walijitoa kwenye uchaguzi huo akisema wako na mengi ya kufanya, hatua iliyomkera naibu wa rais William Ruto. Na tukiachana na taarifa hiyo kutoka kule Msambweni ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa hakuna marekebisho yatakayofanywa kwenye ripoti ya uwiano na maridhiano BBI. Akiongea katika kaunti ya Mombasa akiwa na viongozi wa kidini ya Kiislamu SUPKEM leo, Raila amesema kuwa ripoti hiyo iko sawa licha ya viongozi hao kupeleka mapendekezo yao kama dini.
Hayo yakijiri, shughuli za ukusanyaji sahihi milioni 1 unatarajiwa kukamilika wiki hii, huku viongozi wanaogombea ama wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wakikosa shughuli hiyo, wakisema kwamba ni sharti wananchi kuelimishwa kuhusu ripoti hiyo ya BBI. Wakiongea mjini Eldoret, gavana wa Nandi Stephen Sang na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei wamesema ripoti hiyo hiyo itaongezea wananchi gharama ya ama gharama na kuwaomba wananchi kutopeana sahihi zao katika bonde la Ufa.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya ripoti ya uwiano na maridhiano BBI ni kwamba idara ya mahakama eneo la Kamiti imethibitisha kwamba mmoja wa washukiwa wakuu walisababisha wanafunzi 150 katika chuo kikuu cha Garissa kupoteza maisha miaka 5 iliyopita amejitia kitanzi. Charles Mberesero anadaiwa kujinyonga katika gereza la Kamiti alipokuwa akitumikia kifungu cha maisha katika gereza hilo.
Msemaji wa magereza Kenneth Aluda amesema kuwa Mberesero alikuwa mmoja wa shambulizi wa kuua kigaidi la kigaidi waliosababisha vifo vya wanafunzi hao na alikuwa amekata rufaa ya kifungu cha maisha katika kifungu chake.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kutamatisha dira la EVC awamu ya saa 1. Nimekuwa msomaji wako Aaron Kipkosgei.
Nami Dennis Kipkemei. Na mtazamaji, katika makala yetu ya kila siku ya Kijana Mtanashati ni kwamba
Jamaa mmoja alikaribishwa na mpenzi wake kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mpenzi huyo. Alipofika eneo hilo, alipata wanaume 15 wamekaa kule, na kulikuwa na akina dada 20 waliokuwa katika eneo hilo. Jamaa alikaribishwa na akapewa kishuka akala. Ilipofika wakati wa kukata keki, wale warembo wakasema tunataka mpenzi wa yule mrembo aje wakate naye, ama kwa kimombo wanasema baby boy cake. Mpenzi alipoitwa, wale wanaume 15 wakasimama. Tafakari hayo.